Katika muda wa miezi miwili iliyopita kumeshuhudiwa ongezeko la bei ya umeme hasa kufuatia ongezeko la bei ya mafuta ya petroli na kupungua kwa thamani ya shilingi ya Kenya dhidi ya dola ya Marekani. Ni hali ambayo imewaacha Wakenya wakihangaika kulipia ada ya stima wakati ambapo bei za bidhaa muhimu za kimsingi kama vile unga, sukari na mafuta ya kupikia zikiwa zimepanda.
Stima ya shilingi 500 haiwezi kukusaidia hata chochote. Kama uko na mashini ya kufua, kama unatumia kafriji kidogo pale kwa nyumba, hiyo ni siku 3, hiyo moto imeisha.
Mimi nilikuwa nanunua ya 50 bob, napata 4.9 hapo hivyo, 4.9. Sasa nanunua ya 50 mazee, hata imalizi 2 days. Napigwa 3 point. Hizo units ni mbaya sana.
Hawa ni baadhi ya Wakenya ambao wanalalamikia kiwango kidogo cha umeme wanachopokea kwa sasa ikilinganishwa na pesa wanazolipa. Mbali na nyumbani, wafanyabiashara wanaotegemea umeme pia wanalalamika. Huyu ni Judy Wakari, anafanya biashara ya chega. Anasema hafaidiki tena kwani stima imepanda na hajapandisha bei ya huduma kwa kuhofia kupoteza wateja.
Kitambo nilikuwa na buy token maybe tuseme za 1000 bob, zinakuwa like 40 units, alafu tunatumia kwa siku kama 2-3. Lakini saizi za 1000 zinakuja zikiwa kidogo na zinatumika maybe tunaweka after one day.
Hali kama hiyo pia inashuhudiwa hapa.
So tokens zimepanda sana na bei, uchumi imepanda, hatuwezi pandisha bei, so kama wafanyibiashara tunaumia sana.
Mwezi uliopita ushuru kwa nishati na mafuta uliongezeka kwa asilimia 47, hali ambayo imesababisha kupanda kwa umeme, na sasa Mkenya atalazimika kulipia shilingi 26 na senti 57 kwa kilowati moja ya umeme ikilinganishwa na mwezi Agosti ambapo Wakenya walikuwa wanalipa shilingi 24 na senti 77 kwa kilowati moja ya umeme. Hii inamaanisha kuwa familia ambayo ilikuwa inatumia shilingi 300 kwa umeme itapata uniti 11.29 ikilinganishwa na uniti 12.35 ambazo walikuwa wanapata mwezi Agosti kabla ya bei ya umeme kupanda. Kando na majumbani, kupanda kwa gharama ya stima kunaathiri pia sehemu za biashara kama vile kinyozi na hata saloni. Na sasa wafanyibiashara na Wakenya kwa ujumla wanatoa wito kwa serikali kuingilia kati. Nikiripotia K24 saa moja kutoka kaunti ya Kiambu, jina langu ni Busara na Aman.